Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais pamoja na kuleta fedha nyingi za uwekezaji kwenye miundombinu ya barabara, lakini hii treni ya mwendo kasi ambayo pia itakuja hapa mkoani Katavi. Kwa hiyo pia kufunguka, kwa hiyo kukuwa na treni hii ya kisasa, kwa hiyo ubebaji na usafirishaji wa mizigo na bidhaa mbalimbali, kwa maana kuja kwenye viwanda tunaweza tukazifanya hizo. Lakini mtakubaliana na mimi kwamba mkoa wa Katavi tuna uchimbaji mkubwa wa madini. Mungu ametubariki, tuna madini ya dhahabu, tuna manganizi, tuna nikeli, tuna shaba, kila aina madini tunayo hapa. Kwa hiyo bado tunaendelea kuwasihi Watanzania, wana Katavi na wengine ambao wanataka kuja kuwekeza katika mkoa wetu wa Katavi. Fursa zipo nyingi. Tuendelee tu kuwaomba ndugu zetu wa TIC, tuendelee kushirikiana, tuendelee kuzitangaza hizi fursa, tuendelee kutoa hamasa kwa maana ya wanakatavi, lakini pia na wawekezaji wakubwa, kwa sababu tunahitaji sasa kuwa na viwanda vikubwa, tunahitaji kuwa na viwanda vya kati, lakini vile vidogo kwa maana wajasiriamali hawa wadogo, ili baadaye waje wa graduate na pengine kuwa wajasiriamali wakubwa, kwa sababu fursa ni nyingi katika maeneo yote ambayo yanapatikana nchi hii, yanapatikana katika mkoa wetu wa Katavi. Tunahitaji viwanda sasa ambavyo pengine vinaweza vikawa vinazalisha bidhaa ambazo ni kwa matumizi ya mkoa wa Katavi, lakini pia kwa mikoa jirani na nchi za jirani ambazo tunapakana nazo. Tunahitaji kuwa na viwanda kama vya kuchakata bidhaa mbalimbali za mazao, kwa sababu sisi ni wakulima wakubwa katika mahindi, mazao ya mahindi, lakini tunalima sasa hivi pamba, tunalima korosho sasa hivi, tunalima alizeti. Tunahitaji tuwe na viwanda hivyo, na kama tunavyojua sasa hivi tuna changamoto kubwa ya upatikanaji wa mafuta ya chakula. Kwa hiyo tukiwa na viwanda hivi vidogo, vya kati na vile vikubwa, tunaamini kwamba soko la ndani lipo, lakini pia kwa maana ya mwananchi moja moja atajiengage kwenye shughuli za uchumi. Lakini pamoja na hilo kwamba tunadhani pengine tukiwa na viwanda vikubwa vitaendelea kutoa ajira. Vitaendelea kutoa ajira na wananchi wataendelea kupata ajira kwa maana kujiongezea kipato, lakini kukuza uchumi wa mkoa wetu wa Katavi. Kwa hiyo nitoe rai kwa wajasiriamali, nimeona mko hapa, lakini mwenyekiti wetu wa TCIA yupo hapa. Tuendelee kutoa hamasa kwa kushirikiana. Ni fursa pekee ambayo tutumie wenzetu hao ambao wamekuja kutoka kituo cha uwekezaji kwa maana ya TIC. Tutumie hii elimu, tutumie hii nafasi, na kama kuna maswali tuweze kuuliza, lakini ndio muda wa kupata connection ya wawekezaji wakubwa ambao wanaweza pia wakashirikiana na sisi, kwa sababu muda mwingine tunaweza tukafanya partnership ya uwekezaji katika maeneo yetu ya mkoa wetu wa Katavi. Kwa hiyo mimi niwakaribishe kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba tuko tayari kama serikali kutoa usalama kwa wawekezaji ambao wanataka kuwekeza katika mkoa wetu. Mkoa uko shwari, hakuna changamoto yoyote ya kiusalama. Tunaamini mwekezaji yote ambaye atawekeza katika mkoa wetu wa Katavi tutampa ulinzi wa kutosha na kumhakikishia usalama, ili shughuli zake ambazo atakayowekeza ndani ya mkoa wetu basi aweze kurealize profit yake ambayo anaiwekeza katika mkoa wetu wa Katavi. Mimi niwakaribishe, lakini niwashukuru kwa kufika kwenu, na tuendelee kutoa hamasa kwa wanakatavi. Nilitegemea tuwe na wajasiriamali wengi, wafanyabiashara wengi, lakini pengine wataendelea kutujoin kadri muda unavyokwenda, lakini
Semina tulioifanya ilikuwa ni kutoa elimu, lakini kutoa hamasa kwa Wanakatavi kuweza kusajili miradi yao. Wanaposajili miradi yao wanapata faida nyingi, na faida hizi sio tu zipo katika vivutio vya kikodi na visivyo vya kikodi vinavyotolewa na serikali, lakini ni sehemu ya urasimishaji, lakini sehemu ya kupata unafuu hususan wa misamaha ya kodi katika uagizaji wa rasilimali za mtaji, yani capital goods. Lakini pia hakuna gharama, gharama ni ndogo sana ukilinganisha na faida kubwa sana wanazozipata kwa kusajili miradi yao. Usajili wa miradi unatengeneza ajira kwa vijana wa Kitanzania wanaohitimu kutoka katika vyuo vyetu vikuu, lakini vya kati na vile vya VETA. Lakini pia usajili wa miradi unasaidia kuweza kuvutia mitaji hapa nchini. Lakini muhimu zaidi, usajili wa miradi unasaidia kuweza kuleta teknolojia mpya na ya kisasa kupitia miradi inayotekelezwa kwa ubia baina ya Watanzania na wageni, lakini ile ya wageni moja kwa moja na miradi inayotekelezwa na Watanzania katika nchi yao.
Semina hii itakwenda kufungua masoko na muunganiko wa kazi mbalimbali, kwa sababu tumefundishwa namna ya kujisajili kupitia biashara zetu, makampuni, mtu binafsi na watu mbalimbali. Lakini tumefundishwa jinsi ya muunganiko wa makampuni ya ndani na watu wa nje na kwenda kufanya biashara kubwa zaidi nje ya mkoa wa Katavi na Tanzania pia. Tunashukuru sana semina hii kwa Namna tulivyowezeshwa na tulivyojengewa uwezo kwa ajili ya kujipambanua mmoja au kampuni katika kufuata procedure mbalimbali za kuwekeza na kuuza bidhaa ndani na nje ya nchi.
Tanzania. Semina hii ni nzuri sana, imetoa mwanga kwa wafanyabiashara ambao hao ndio wawekezaji. Nasema imetoa mwanga kwa sababu mwezeshaji anasema au serikali inasema kwamba hii taasisi ya TIC, Tanzania Investment Center, yenyewe itawasaidia wafanyabiashara hata kama ni kukutana na wale wawekezaji wanaotoka nje. Kwa hiyo wewe utakwenda pale kuripoti na namba za simu wametupa, halafu wao watafanya kazi ya kukuunganisha na wale. Lakini sio hilo tu, kwa wafanyabiashara wa Katavi sisi tunaweza tukasema kwamba ni mwanga mkubwa, na ndio maana kwa kweli sisi kama viongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara tulijitahidi kuwafikia wao ambao watu ambao tunadhani wanaweza wakawa wawekezaji wa viwanda katika mkoa wetu wa Katavi. Kwa hiyo semina hii kwa namna ilivyoandaliwa inamuandaa sasa mfanyabiashara pengine kupiga hatua kutoka kwenye hatua hii ya biashara anayofanya kwa sasa na kufanya biashara zile kubwa, yani kumtoa sehemu kumpeleka sehemu nyingine. Na kwa semina hii tumejua kwamba kumbe vile tulivyokuwa tunaviona ni vikwazo vya sisi kufika pale ambapo tulikuwa tunapahitaji kwenda, na sasa sio vikwazo tena, kwa sababu wapo watu ambao watafanya kazi na sisi ili kuhakikisha kwamba tunafikia matarajio na malengo ambayo tumekusudia katika biashara ambayo ndio wao TIC. Kwa hiyo nilichokiona mimi ni kwamba semina hii ni nzuri, ni nzuri, na hata kwa wafanyabiashara wadogo ni nzuri, na itawasaidia kujua kwamba kumbe tunafanya biashara ndogo hizi, lakini tunalenga kwenda wapi na ni wapi mafanikio yalipo. Hicho ndicho ambacho mimi nimekiona ni kikubwa katika semina hii. Kwa kweli ni semina ambayo ni wezeshi, ambayo inawavuta watu kuwatoa katika hali ya kutegemea yani vitu vilivyozalishwa na watu wengine, lakini wao pia wawe sehemu ya kuzalisha vitu ambavyo vinaweza vikafanya maendeleo katika nchi yetu.
Maana tayari tuna viwanda, halmashauri zimetuwezesha tumeweza kupata viwanda, tuna mashine za kusaga, tuna viwanda vya usindikaji, lakini tulikuwa tujui tufanyaje ili kufika mbele zaidi. Lakini kwa somo la leo nafikiri tutafika mbele zaidi. Tumefurahi sana kwa kuja wawekezaji kutupa somo hili, kwa maana ya mashine za kusaga. Tulikopeshwa na halmashauri milioni 12 tukanunua mashine za kusaga. Sasa mashine hizo zilikuwa bado ndogo, zinakuwa tu pale zinaweza, yani zikawa pale zinaweza kusaga kitu kidogo. Lakini sasa hivi kwa jinsi tulivyopanuliwa, kama tunaweza tukawekeza tukapata mashine kubwa, tukaweza kusaga mzigo mkubwa kwa wakati mmoja, na tukaweza kupata TBS tukatoka nje ya nchi. Kwa mfano sasa hivi tunatarajia kwenda Sudan Kusini mwezi wa 10, Oktoba 26 tutakuwa Sudan Kusini, TWCC itatupeleka kule. Tutakuwa na nafaka mbalimbali za unga, lakini pia tulipenda sio tu Sudan Kusini tuweze kupeleka, tuwe tunasaga mzigo mkubwa na kuweza kupeleka nchi mbalimbali, mchele, unga wa mahindi, unga wa muhogo. Katavi yetu imejaliwa sana kuwa na mazao mengi sana ya chakula. Kumbe tutajitahidi sana tuweze kujisajili vizuri, tuweze kusajiliwa vizuri, tuwekeze vizuri, tuwe na mzigo mkubwa na sio kutambulika tu Tanzania tu, tuweze kutoka hadi nje ya nchi.